Katika wakati huu, lakini pia ni shukuru sana wakufunzi wenzangu waliotangulia, tukianza na mkufunzi mchungaji John James Msemo kwa kipindi kile cha uwakili, no, yes, cha uwakili. Mungu akubariki sana. Nilikuwa ninajaribu kuwaza kwamba kama tuliambiwa tukavitawale halafu hauna unachokitawala, nayo ni moja kati ya changamoto. Hata namna ya kutawala nao ni changamoto. Kuna watu wanajiita ni wafugaji lakini sio wafugaji. Maana lazima ujue kuna tofauti kati ya kufuga na kuishi na mfugo. Anayefuga anajali huo mfugo umekula nini au umetibiwa, unaumwa. Lakini kama unaona una kiumbe ambaye unaishi naye, mnakutana tu wakati unapomhitaji kumula, basi wewe haumfugi ila unaishi naye. Ni kama tu mtu na mpangaji mwenzake, basi maisha yanaenda. Lakini pia Mwalimu Tobias Munango, Mungu akubariki sana. Katika kipindi kile cha idara ya shule Sabato walifanya utafiti kujua kama mtoto akiwa tumboni huwa anasikia. Wakafanya utafiti, wakachukua mama mjamzito, wakawa wanampigia wimbo, na wimbo umeandikwa hapo, japo nimeusahau niko namba ngapi. Wakapiga ule wimbo mtoto akiwa tumboni, kila wakati wanaucheza wanaucheza wanaucheza. Mama alipojifungua akawacha ule wimbo, akawacha kabisa, na yule mtoto akafungiwa kwenye chumba ambacho hakukutana na mwanadamu yeyote isipokuwa mama yake. Baada ya miaka nadhani ni 4 kama sio 8, 7, wakaleta sasa tena ule wimbo wakaupiga. Yule mtoto akawa ni kama anaelewa, akashtuka, akasema mbona huu wimbo kama nauelewa? Akasema uliusikia wapi? Akasema sikumbuki ni wapi, lakini nilishawahi kuusikia. Ndio maana kwenye mambo ya familia watu tunawaambia wa baba. Sasa hapa nizungumze na baba. Ukiona mwenzi wako ni mjamzito, kwa kweli ishi kwa kuvumilia. Hata kama una kitu kinakunyonga hapa, nyamaza kwa faida za mtoto. Yaani usitamke neno lolote baya kipindi mwenzi wako ni mjamzito. Wanatunza, na kisasi kitarudi ukiwa umeshazeeka. Watakuacha hiki kipindi baba, utafanya ya kwako. Sasa hivi bado ana nguvu. Ukizeeka tu wanaanza kazi yao. Atatumiwa mno tiketi za ndege, njoo huku. Wewe unabaki zako hapo na mtungi. Baadaye mama anaondoka kule, wewe unabaki hapo. Unasema mbona wananifanyia hivi? Ulichokifanya wakiwa tumboni wanakikumbuka. Kwa hiyo Mwalimu Tobias, Mungu akubariki kwa mafundisho hayo mazuri. Sasa jioni ya leo, karibuni tena katika mada nyingine ya jioni ya leo ambayo tunakwenda kuangalia neno la Mungu katika Biblia. Wale tuliokuwepo mchana tuliangalia kipengele kile cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 62 mstari wa 8 ambao ni fungu letu kuu, na tukaangalia kipengele kile cha siku zote. Enyi watu mtumainini siku zote. Sasa tuliangalia hicho kipengele cha siku zote, namna ya kuwa na matumaini siku zote. Sasa leo tunaangalia kipengele kinachofuata. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Leo tunaangalia kipengele cha ifunueni mioyo yenu mbele zake. Kesho asubuhi tutamalizia Mungu ndiye kimbilio letu, na baada ya kumalizia jioni tutarudi katika kitabu chetu cha Kutoka tulichoanza nacho 1 mstari wa kwanza, wa 6 na wa 7, tutarudi mahali hapo. Kwa hiyo leo sasa hivi jioni tunavyozungumza tunaangalia kipengele cha namna ya kufunua mioyo yetu. Biblia inasema ifunueni mioyo yenu mbele zake. Sasa tuombe pamoja. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunashukuru kwa sababu umenena nasi tangu asubuhi, na sasa jioni ya leo unatamani tena kunena nasi kwa namna ya pekee. Tumia ulimi wangu niliye mwanadamu kuwasilisha ukweli wa neno lako na matumaini kwa watoto wako yakawafikie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Makambi 2025 Tunduru. Wow. Southern Corridor Field. Wengine washasahau kabisa.
Southern Corridor Field. Afadhali. Katika Biblia, mafungu mengi katika Biblia ukisoma Agano la Kale na Agano Jipya yanashughulika na kitu kinaitwa moyo. Katika Agano la Kale Mwenyezi Mungu amepambana sana na kitu kinachoitwa moyo. Moyo huwa mdanganyifu na kadhalika, maneno mengi kuhusu moyo. Sasa leo nataka tuangalie kwa nini mtunga Zaburi anasema tuifunue mioyo yetu. Sasa nikuombe, rudi kwenye Biblia yako tena mahali hapo kidogo tu kwenye Zaburi hiyo ya 62 mstari wa 8. Rudi tu mahali hapo kwa haraka kidogo. Ninaomba tusome kwa pamoja, enyi watu. 1, 2, 3, tuanze. Ngoja, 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 tuwe serious jamani. Tuwe serious. Haya, 1, 2, 3, tuanze. Ehe. Ehe. Hapo hapo. Ifunueni mioyo yenu. Sasa hapa napo tena mnisamee kidogo, sio mtaalamu wa lugha lakini nataka nigusie kidogo. Nimesoma matoleo 29 ya lugha ya Kiingereza, 29 ya Biblia. Yote hayo machache niliyoyasoma. Hakuna toleo hata moja linalosema ifunueni mioyo yenu. Matoleo yote ya lugha ya Kiingereza hayatumii neno kufunua, lakini ametumia neno imimineni mioyo yenu. Kwa hiyo kama una toleo la Kiingereza lolote unaweza kufungua tu kama unaliangalia taratibu. Anasema imimineni mioyo yenu. Ametumia neno kumimina, sio kufunua. Na mimi ndio nikapata wazo nizungumze nini kuhusu habari ya kumimina moyo. Moyo una historia kubwa sana kati ya moyo na Mungu. Kuna historia kubwa sana. Na katika maandiko matakatifu, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba akikusudia ajue mema peke yake, sio mema na mabaya. Lakini baada ya dhambi kuingia, ndipo mwanadamu anajua mema na mabaya. Mpango wa Mungu alitaka mwanadamu ajue mema tu. Ndio maana katika kile kitabu cha Mwanzo maandiko yanaeleza kwa uwazi kwamba alipomuumba mwanadamu alipanda katika bustani ya Edeni na matunda ya mti. Miongoni mwa mti aliyopanda akapanda mti wa ujuzi wa mema na nini jamani? Na mabaya. Ule mti ulilenga kuwatahadharisha kwamba msiule, maana mtakapoula mtajua mema na mabaya. Sasa Adam na Eva walipokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapo ndipo vurugu ilipoanza kati ya moyo wa mwanadamu na Mungu wake. Kile ambacho Mungu anasema ni kibaya, moyo unakwambia ni kizuri, na kile Mungu anachosema ni kizuri, moyo unakwambia ni kibaya. Maana yake moyo unafanya vice versa, unafanya kinyume. Mungu akisema ndio, moyo unasema hapana. Na namna ya kuona tukatofautiana. Unajua namna ya kuona tulitofautiana wapi? Isaya sura ya 14 mstari wa 13. Hapo niombe msomaji atusaidie kufungua hapo. Soma pamoja nami mahali hapo. Isaya sura ya 14 mstari wa 13. Tutembee kwa haraka kidogo, maana ni kama hii mada ni ndefu kidogo na mimi sitamani nichukue muda mwingi sana. Isaya sura ya 14 mstari wa 13, Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako,
Ehe, karibu rafiki. Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu
mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu
ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Ehe. Sasa nisikilize vizuri. Shetani Lucifer akiwa mbinguni, alipoasi kutoka mbinguni, dhambi ya Lucifer ilianzia wapi wapendwa? Moyoni. Na moyoni mwake akasema, kabla hajatamka kwa malaika yeyote, kabla hajatamka kwa kiumbe yeyote, akasema moyoni mwake, nitakiinua kiti changu nami nitakipandisha juu ya mlima, nitaketi juu ya mlima wa mkutano, tena nitaketi wapi? Pande za kaskazini. Watafiti wakasema hivi, shetani alipotoka mbinguni akiwa ameasi, ni kweli kiti chake alikiweka kaskazini. Sasa kaskazini ni wapi? Sasa rafiki, karibu hapa kama.
Hiki kielelezo kimetolewa sana mitandaoni, unaweza kukiona, hata nikirudia mkione hii habari. Hii ni dira yetu sasa, hii ndio dira ya dunia. Upande wa mashariki ni wapi? Hapa alipo. Ni hapa au ni hapa? Ni hapa ndio mashariki. Huu mkono ndio mashariki. Jamani, mlisoma geography au mlisoma jiografia? Jiografia. Jamani, mashariki ni wapi? Ni huu mkono au ni huu hapa? Yaani ashumu mimi ndio karatasi. Hii ni dira tumeichora iko kwenye karatasi. Usiangalie upande wa, hii ni dira iko kwenye karatasi. Unaambiwa weka alama ya mashariki. Mashariki ni wapi? Hapa. Ni hapa, ni hapa. Hey, my God. Jamani, kwani walimu mmeenda wapi? Anyway, nyinyi mtakako nielekeza kokote tukubaliane ni huku au ni huku. Basi tukubaliane sasa ni huku sasa. Vyovyote vile mtakavyosema. Haya, kusini ni wapi? Huku kwenye miguu ndio kusini. Haya, kaskazini hapa. Kwa hiyo shetani alipotoka mbinguni akiwa ameasi, wazo msichoke. Alipotoka mbinguni akiwa ameasi, makao yake ya kwanza aliyaweka kaskazini hapa. Hebu gusa hapo kwako. Hapa. Na dhambi zote na ubaya wote unaanzia hapa, unaweza ukagusa. Biblia inaposema inagombana na moyo, moyo huwa mdanganyifu, moyo umeficha mengi. Linda sana moyo wako. Haisemi hiki kiungo, inasema hapa, mind. Ndio maana Biblia za Kiingereza hazitafasiri kama heart, anatafasiri kama mind. Aliyenielewa kwa udogo aseme amina. Kwa hiyo shetani aliposhuka kutoka mbinguni akatua kwenye kichwa cha Eva hapa katikati kwenye mlima wa Mungu katika upande wa kaskazini. Alipotua akavuruga akili ya Eva. Alivurugaje? Kile ambacho Mungu alikiona hakifai, yeye akakiona kinafaa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema mwanamke alipotazama ule mti ambao Mungu aliuzuia, akauona wafaa kwa chakula, wapendeza macho, watamanika kwa maarifa, akala. Na huo ugonjwa ndio unatutesa mpaka leo. Kaskazini ikigeuzwa, kila mwanamke unayekutana naye nadhani ni mke wako na yeye. Kaskazini ikivurugwa, unasahau kwamba pua hizi ziliumbwa kupitisha oksijeni na kaboni, sio kupitisha moshi. Kaskazini ikigeuzwa, unadhani energy drink inaongeza nguvu, kumbe inaua nguvu. Kaskazini ikigeuzwa, unaweza kupewa hirizi ukidhani kwamba inakulinda, kumbe wewe unailinda. Kaskazini ikibadilishwa. Ndio maana mganga anakuambia, hiyo hirizi nimekupa, hakikisha unaitunza sana, isinyeshewe mvua, mtu asione, usioge nayo, usikalie, usilalie. Ndugu zangu, mpaka hapo tuseme ukweli, nani anayelinda mwenzake kati ya hirizi na wewe? Kaskazini ikibadilishwa, ikigeuzwa, unaweza kutumia nusu saa ukijadili mpira wakati hauna hata mche mmoja wa korosho. Kaskazini ikibadilishwa. Kaskazini ikibadilishwa, unaweza kuchukia rangi za vidole vyako na kuona ni mbaya, ukaweka rangi za mchina. Leo ni juma ngapi? Nipunguze mwendo, bado nina haja na meza ile, maana kuna mahali nilipo ikipungua mapema na chakula kikapungua mezani. Naomba nibadilishe kidogo. Kaskazini ikibadilishwa, unaweza kuchukia mvi na ukaweka piko kupoteza mvi. Kaskazini ikivurugwa hapa, muulize jirani yako, pastor ataendelea kula? Halo, mnaoniahidi kwamba tuko pamoja mpaka mauti atakaponikuta, mpunge mkono, msinitenge. Kaskazini ikibadilishwa, unaweza ukapewa shikamoo ukaikataa ukidhani kwamba hujazeeka. Hapa kaskazini, hapa hapa hapa. Kwa shetani anapokuja anatua upande wa kaskazini, na anapofika hapa kaskazini, kilichozuiwa kuliwa, shetani anamwambia kula. Kaskazini ikivurugwa, utaiona zaka ni mtaji wa kujengea Ukaanza kutamani mabaya kuliko mema. Na Mungu alikuwa amesema, wanangu Adam na Eva, hamtajua mabaya kabisa. Na kwa kweli hawakujua mabaya. Adam na Eva waliumbwa wasijue kabisa baya lolote. Kwa kula lile tunda wakaanza kujua mema na mabaya. Lakini angalia kilichotokea, moyo wa kupenda mema ukapotea, ukageuzwa ukapenda mabaya kuliko chochote. Kwa mfano, ulishawahi kukutana na rafiki yako akwambia, Mama Judy au Baba Judy, kwa kweli ungekuwepo wakati yule mama anakusema ungepigana. Aisema maneno aliyoyasema sitamani hata kukueleza. Mungu akubariki. Afa akaondoka. Unajisikiaje? Yaani moyoni unahisi kana kwamba hivi nimpe milioni ngapi aniambie yale maneno yaliyosema ni yapi? Kuna kanisa wanakapenda kababa mmoja aliwahi kurushwa roho na mtoto wake. Amesafiri akaenda nchi za mbali, nadhani ilikuwa ni kibiashara. Anarudi nyumbani ana mke na ana katoto kana miaka kama 3 kama sio 4. Alipofika kale katoto kamwambia, baba, kabla hujaingia ndani naomba uniahidi utanipa zawadi gani, nikwambie ulipotoka mama alikuwa analala na nani. Kutamani kujua mabaya, mwanaume akasema, ebo, kumbe mama alikuwa analala na mtu mmoja kieleweke, niambie nikupe zawadi gani? Kakamwambia, sasa kabla hujaingia ndani nipeleke mjini, kanikodie bembea, nianze kubembea. Akakapeleka mwanaume, kakabembea katoto, kabembea, kakamwambia, haya niambie alikuwa analala na nani? Kamwambia, ninunulie na gauni jipya. Akanunua gauni, niambie alikuwa analala na nani? Dunia ya leo inatumia nguvu kubwa sana kutafuta ubaya kuliko mema. Akakanunulia gauni, katoto akamwambia, hapana, hiyo haitoshi, twende hotelini nikale, niagize ninachokitaka. Akakapeleka, kaka agiza, kakala, niambie alikuwa analala na nani? Nipeleke swimming pool kwanza nikaogelee, ndipo nitakwambia. Akakapeleka. Hizo gharama zote anatafuta kujua ubaya. Yaani tunavyotafuta mabaya ndivyo tungetafuta na mema. Nataka niwaambie kwa jina la Bwana tungekuwa mbinguni. Tunatumia nguvu kubwa sana kutafuta mabaya. Si mnaona hata sisi wenyewe tunasemana kwa mabaya azifu hakuna jema tulilowahi kulifanya. Tukiketi tunachambua ubaya wa mtu A to Z, yule mama yuko hivi na hivi na hivi, lakini mema yake mbona hatuyabebei bendera? Hatuyabebei bendera. Ndio maana mwalimu mmoja alipotaka kutoa mtihani kwa wanafunzi wake akaleta karatasi nyeupe, halafu akaidonoa kwa kalamu ya wino, karatasi ile ya A4, karatasi akadonoa kawino. Baadaye akamwambia wanafunzi, kaeni, mtihani wa leo kila mmoja niambie ameona nini kwenye karatasi hii. Wanafunzi wakaandika karibia pepa 10. Ninaona kawino hako katakuwa ni kabluu kama sio keusi, kuna kalamu, kuna kadoa keusi kwenye karatasi nyeupe. Wote wakaandika habari ya kale kadoa keusi. Profesa akamwambia, ninasikitika, wote mmetafuta kadoa keusi, hakuna aliyeandika habari ya kipande cheupe kikubwa kilichobaki, wote mmeandika kadoa keusi. Mabaya yanavyotafutwa. Kwa hiyo yule mzee akafanya mazuri yote kwa mtoto. Mtoto alipoona sasa amemchosha mzee, akamwambia, twende, tukikaribia nyumbani nitakwambia baba alikuwa analala na nani. Mama, sorry. Wakafika nyumbani. Wamefika, anamwambia niambie kabla mama yako hajasikia. Akamwambia, baba niahidi, ukimjua aliyekuwa analala naye utamfanyaje? Anasema wewe niambie, sio jukumu lako. Anambia, halafu nikwambie baba usichokijua, aliyekuwa analala naye mwenyewe mbona ni mtu unayemfahamu tena wa hapa hapa tu. Anasema kama sio jirani baba fulani, leo patachimbika. Ndio baadaye mtoto anamwambia, unajua baba, uliposafiri mama aliogopa kulala peke yake, akawa analala na mimi. Mwisho wa kunukuu. Baba anapiga hesabu gharama iliyotumika, anapiga hesabu ilivyopelekwa mkiki mkiki, amekalisha kale katoto. Hapo namwambia uliposafiri mama kaogopa kulala peke yake, nikawa nalala naye mimi. Haya sasa baba unafanyaje? Tangu Adam na Eva walipokula lile tunda, tunatamani sana kutafuta mabaya kwa watu. Jioni ya leo nataka nikuombe msikilizaji wangu, tafuta Imependeza na ninyi mmekaa mmependeza, lakini mioyo yetu imebeba vitu vya ajabu. Mioyo imesheheni maajabu. Kuna watu hapa mioyo yao wana maumivu ya miaka mingi, wanawaza wapendwa wao waliotangulia kwa mauti. Moyo umebeba huo mzigo wa mtu aliyekufa mwaka wa 60. Mwingine moyo wake unawaza huu ni mwaka wa 60 wa umri, sina nyumba, sina hata baiskeli. Moyo umebeba. Mwingine akimwangalia mwenzi wake anasema, Mungu wangu, nilijichomekaje kwa huu? Yanabaki kwa hayo moyoni, unasema basi nilishachukua, nitafanyaje? Ndio maana unaamka usiku unalitazama linavyokomoa, unalitazama, unalitazama, bado unaishia kusema, unarudi kulala. Sema hivi kweli alikuja mchana, ulikuwa usiku. Moyo umebeba siri kubwa sana. Na mimi nataka niwaambie, kama Mungu angepita hapa akafunua akili zetu ambazo ndio mioyo, akafunua akasema, onyesha kila mmoja unawaza nini. I say bro, tungekimbiana. Kuna watu wako hapa mioyo yao ina magari, inaendesha kabisa V8. Yaani akitazama anaona kabisa na gari, hata chubu ya baiskeli hana, ila ana V8 moyoni, V8 anaendesha. Wengine mioyo yao hapa ilipo imebeba visasi vya ajabu, anasema nitakachomfanya yule mama hautakapoamini. Nimekumbushwa kitu, naomba nikiseme kwa haraka kama sitakupotezea muda. Katika nchi moja ambayo ninahifadhi, ni katika Afrika Mashariki, watu ambao waliishi kama marafiki, waliofanyiana visasi, waliishi kama marafiki, wanapendana. Kuna ule urafiki ambao unageuka unakuwa kama undugu, wanaishi pamoja, ni majirani. Huyu akisafiri anamwambia mwenzake nilindie familia, anailinda. Huyu akisafiri hivyo. Sasa ilikuwa ni siku moja, huyu mmoja mke wake akapata mimba, baadaye akataka kusafiri, akamwambia rafiki yake, sina fedha mfukoni, nataka nisafiri nikatafute fedha. Ukibaki nyumbani nilindie mke wangu, nitunzie mke wangu, akijifungua kama sipo mpatie mahitaji, fedha yako nitakurudishia. Akasema haina shida rafiki, akasafiri. Mwanamume aliposafiri, siku zikakaribia za kujifungua, mwanamume hayupo. Na niwaambie kabisa, nitangaze mbele yenu, kama kuna kipindi wanamheshimu mwanamke ni kipindi akiwa mjamzito. Alo, huwa nina salute sana. Hawa watu wanakuwa wako katikati ya uzima na mauti. Usicheze na mimba. Mimba ni kisanga kingine. Mimba inayoweza kukutuma kukataa wali ukapenda udongo, sio kitu cha kawaida hicho. Yaani mimba inaweza kukutuma kuwa unanusa kikwapa cha mume wako tu kidogo. Mmoja alikuwa ananiambia mwanamke akiambiwa kafue nguo za mume wake anasema, ziache kwanza hazijachafuka, anataka zijae kakikwapa hapo ndio anaweza. Ndipo anasema, oh, moyo wangu uko vizuri. Mimba ni kisanga, mtu asikudanganye. Mimba ikikupenda kibarua, ikikuchukia kibarua. Sasa unaweza ikikupenda hautaenda kazini, hautatoka kwenda popote. Ndio umetoka tu umemwambia sasa naenda hapo Masasi saa 8 nitarudi. Hujafika hata stendi ya mabasi, anatumia message, mume wangu ulisema unarudi saa ngapi vile? Umefika wapi? Unamwambia hata Masasi sijafika. Sasa mwenzako azali mbaya. Mwanamume aliposafiri, mwanamke sasa anaenda kujifungua. Kweli mwanamume akafanya sehemu yake, akachukua fedha akampa mwanamke, mke wa rafiki yake, akamwambia nenda hospitali kajifungue. Tena alikuwa mapema akasema ukihisi dalili za kujifungua. Hao sasa naongelea wanawake wa shoka wale wa zamani, acha hao wanawake wa chips. Anaenda kujifungua, anatangulizwa na foleni ya magari kama msafara wa rais. Huyo deko za kutosha, hii kamata kiuno, kamata mguu, huo huo uchungu huo huo. Mama zetu walijifungulia shambani, kawaulizeni kwa nini vyakula walivyokula. Wewe si mimba ina miezi miwili imeshagoma ugali. Nataka chips yai, yai lenyewe la kuku wa kisasa. Broiler, kuku mwenye degedege tangu anazaliwa mpaka anazeeka. Degedege ndio yai linatakiwa hilo. Mwanamke akaenda kwa nguvu zake mwenyewe hospitalini peke yake, na akaacha mtoto mwingine nyumbani, mtoto mdogo, akaenda hospitalini peke yake. Afika hospitalini akajifungua, akarudi nyumbani, ana kitoto kichanga, akalaza ndani, akasema sasa hapa nisipopambana mwenyewe nitakufa. Acha wakati wa kujifungua anakaa miezi miwili ndani, miezi mitatu, miezi minne, robo. Akaenda kwa jirani yake, hana chakula ndani. Hiki kitu ninachokisema huwa kinanikumbusha mbali sana, huwa kinanikumbusha sometimes. Amejifungua na hana chakula. Mwanamke akakaza tumbo kwa kitenge, kakaza, akaingia mtaani, anatafuta ni wapi atapata chakula. Kaenda kwa jirani yake, alikuwa ni mkulima.
Wa ndizi akasema nikienda kwa jirani kamuomba ndizi atanipa. Anafika kwa jirani akakuta mwanamume hayupo na mwanamke hayupo, ila kuna vitoto viwili. Akawaambia, jamani, mama yenu akirudi au baba yenu mwambieni, jamani, mwenzenu nimejifungua na nimekata ndizi hii nikate, sina chakula. Watoto wakasema haya. Akakata, kaenda kula chakula. Amefika nyumbani akamenya ndizi yake vizuri, akaweka kwenye chungu, akasema sasa nafuata maji. Akaenda kisimani. Akienda kisimani, rafiki yake naye akarudi nyumbani akakuta ndizi imekatwa. Anauliza watoto, hivi ndizi imeenda wapi? Anasema amekuja mama fulani amekata. Anasema what? Nyumba ya mwingine halafu isababishe ndizi yangu kukatwa? Hatanielewa. Wamama mbinguni mtaenda wengi, ila kwa kweli mna roho mbaya, hujawahi kuona. Kuna wakati mpaka shetani anakaa anajifunza kwenu, anasema kumbe hili nalo lipo. Roho zilivyo mbaya. Ogopa kufanyiwa roho mbaya na mwanamke. Mbaya hujawahi kuona. Mwanamke akafunga safari akaenda nyumbani kwa rafiki yake ambaye wanapendana, akampasha bwana amekata ndizi. Bahati mbaya anafika anakuta hakuna mwanamke, ameenda kisimani, aliyejifungua leo leo. Akasema naingia chumbani. Kaingia chumbani akakuta katoto kamelala, kamelazwa hapo, katoto kachanga. Akaingia jikoni akakuta kweli ndizi zinatokota. Akasema huyu mwehu anitambui. Akabeba kale katoto kalikolala, akafunua chungu cha ndizi, akaingiza, akafunika. Mwanamke mwenye roho yenye moyo wenye nyama akafunika ndani kwa ndani. Alafu akaondoka, akasema akijileta na atakielewa kilichomkuta. Mama yuko kule, sijajua alikuwa anaimba nyimbo gani akitoka kisimani, anaimba anajua Bwana amenisaidia, nimejifungua vizuri, anarudi nyumbani. Na mwanamke yeyote, wana saikolojia wanaelewa, hata kama angekuwa mbali maili 100, kama kuna kitu kimempata kibaya mtoto wake, moyo unamwambia. Hii lesoni aliyokuwa anaifundisha mwalimu Mnangu inaeleza hivyo vitu. Moyo unamwambia, mama shtuka, kuna kitu kwa mwanao. Sisi wanaume unaweza ukakaa hapa, mtoto yuko hapa analia na haumsikii, ila mwanamke mtoto tu akishaamka, cha kwanza maziwa yanamwambia, halafu moyo unamwambia kuna kitu kinatokea kwa mtoto. Kwa hiyo mwanamke akarudi na huzuni, anasema nini hiki kimetokea? Anafika chumbani anasema mbona mwanangu hayupo? Moyo ukamwambia jirani atakuwa amesikia katoto kamelia, akakabeba. Basi niangalia kama ndizi zangu zimeiva, ndipo nikaangalia mtoto kwa jirani. Anafunua, anakuta mtoto wake naye ameiva. Mama akasema, kwa hili lililotokea, Mungu nisamehe, nitafanya kitu. Na akaenda kwa jirani. Anafika hamkuti jirani, ila kuna wale watoto wawili. Akaita moja moja, ana panga lake alilokatia ndizi, akaanza kutenga kichwa na mwili, kichwa na mwili, akaweka mlangoni, afu na yeye akaenda kujinyonga nyumbani. Moyo huo, moyo, akili. Kuna watu wana mikakati ya visasi mioyoni mwao. Niwaambie ndugu zangu, kama kuna kitu Wakristo mnaonisikiliza na wote mnaonisikiliza, kama kuna kitu kitatusaidia sana kuingia mbinguni ni kucontrol mioyo yetu. Mioyo imebeba vitu vingi sana. Unaweza ukawa unaimba na mtu anaona kabisa ni mwimbaji mwenzako, lakini anayokuwazia ni mabaya. Kama Bwana angekufunulia mngemtimua kwenye kwaya. Mipango mibaya, mikakati miovu. Mwanamke akaangamiza watoto wake kwa sababu ya moyo uliojaa chuki. Watu wana visasi. Kuna mtu hapa anasema huyu mama sitakaa nimsamehe, alichonifanyia nitamfanyia jambo baya, hatakaamini. Jioni ya leo natoa wito, badilisha mtazamo. Huo hautakusaidia hata kidogo. Eti wengine wanasema hawa washiriki walinifanyia jambo baya, mimi niliingia kanisani, hata hivyo nimewasaidia sana, nilifanya vitu vizuri, lakini hawanitambui, nitakuja niache kanisa lao. Huo moyo uulize vizuri. Sasa nipe dakika chache niongee na wale ambao mioyo yao imesheheni vifurushi. Na mimi ninayeongea na ninyi ni mhanga wa kushehenisha vifurushi kwenye mioyo kabla sijamuelewa Mungu anafanya nini. Ulikuwa ukinikosea ninasema sitalala mpaka nilipe kisasi. Kuna hii habari huwa ninaisema ni ya uchungu, lakini ndipo uelewe kwamba Bwana alinitendea nini. Nikiwa mwanafunzi, tumetoka shuleni, njaa imeniuma vya kutosha. Tunapita chini ya mti wa mwembe, naona kuna embe juu. Nikamwambia wenzangu, lile ni embe langu, nitapanda kulichukua. Kijana mmoja mbabe akasema, hutalichukua embe, mimi ndiye ninapanda kulichukua. Akapanda haraka akachukua embe, akala, na mimi nina njaa. Nikasema utanielewa. Tulikuwa tumeagizwa majembe siku hiyo shuleni. Alipo Usiokuwa na Yesu, mnyama akajifunza. Moyo usiokuwa na Yesu ni zaidi ya mchawi. Moyo usiokuwa na Yesu ni jehanamu. Moyo usiokuwa na Yesu sijajua ni ufananishe na nini. Ndio maana mwandishi mmoja alisema, mhubiri mmoja alipokuwa akihubiri akasema, mioyo ya wanadamu siku hizi imekuwa kama ya wanyama. Wanyama wakamsikia, wakaandamana, wakaenda kwenye mikutano, wakamwambia usituchanganye, sisi sio kama ninyi. Mlishawahi kuona nyani mchawi kwetu? Mlishawahi kuona fisi jambazi? Hakuna. Mlishawahi kuona? Wanadamu mmekuwa zaidi ya wanyama, sio kama wanyama. Nikalielewa mioyo yetu. Sasa sikiliza, kama moyoni mwako na vitu vigumu vinavyokuumiza, Biblia inasema umimine moyo wako kwa Yesu. Kuna makosa tunayafanya wanadamu, yako manne, lakini kwa leo kwa sababu ya muda nisiyaseme hayo manne, nasema mawili. Namba moja, kosa la kwanza tunalofanya, tunakosea nani wa kumiminia mioyo yetu. Mwanadamu anakaa kabisa anamsimulia rafiki yake, nisikilize shosti, mimi na shemeji yako hatuelewani, huyo alivyo usimuone hivyo, hana wiki hajatoa matumizi. Anamimina mambo yake yote, anaeleza mambo yake yote, anaeleza uchafu ulio moyoni mwake, na yule rafiki anamsikiliza. Baada anaambia pole sana mama fulani, hata hivyo kwa moyo mkuu. Akitoka pale amepata kichwa cha habari. Wako watu kwenye mashirika, kwenye makanisa walishaumizwa na marafiki wasiofaa kumiminiwa mioyo. Waliwaeleza wakijua wanaeleza habari njema, lakini wamewaumiza. Hata hivi ninavyozungumza, kuna watu hawataki tena marafiki duniani. Maana kila rafiki unayemwamini ukimimina moyo wake kwake, anaenda anasimulia. Nilisikia siku moja, niliona kwenye mtandao mtu mmoja aliandika akasema, jamani, siku hizi tumeshindwa tumwamini nani? Akasema hata wale tuliokuwa tunaamini mashemasi wetu, sasa hata wale mashemasi tuliokuwa tunaamini tukiwaeleza siri wanaenda wanazifumua kule nje, wanaeleza kabisa. Lakini bodaboda akibeba mke wa mtu akampeleka loji na mwingine, hiyo siri bodaboda hataitoa mpaka Yesu atakaporudi. Ndipo akaandika tumwamini nani, shemasi au bodaboda? Uaminifu makanisani unapotea. Mabodaboda wanaelewa, akibeba mke wa mtu akampeleka kwa jamaa na atalipwa hela yake, bodaboda atafunga zipu she. Haya, binti wewe jichanganye uchumbiwe, halafu shemasi aje, Damere, hongera kwa kupata mchumba. Unaweza ukaniambia mapito uliyopita tuyaombee? Ni kweli. Mwenzenu nilitoa mimba hivi. Bwana anasamehe. Mwenzako niliwahi kuolewa lakini usiwaambie watu. Ni Bwana anasamehe. Mwenzako ukimaliza kumimina mama huyo, na vile wamama walivyo na friji sio gandisha. Akifika tu kwa wenzake anaanza kunguruma kama generator. Hii dunia. Sasa hapo wako kwenye kwaya wanasubiria mwalimu wa kwaya sasa rudi. Hii dunia ni mengi. Waimbaji ni kama hawamjalijali hivi. Baadaye wanasema mbona mama fulani anaunguruma sana sasa. Wewe naye mbona unaunguruma? Hii dunia imefanyaje? Sisemagi ya watu lakini umekutana na nini? Sasa sikiliza. Hata wakiwa kwenye makambi yako hapa wanasema angalia upande wa kulia karibu na ukuta. Unamwona yule mwenye kitenge mabegani cha rangi hii doa na hivi, tuliza mdomo, nitakwambia tukimaliza ibada. Anaondoka. Baada ya ibada, binti wa watu anachambuliwa, ananyambuliwa, ananyonyolewa. Ndio maana ngoja niwaambie, mimi kuna wakati nililisema hili Jumamosi wetu tuliokuwepo, nalirudia, mimi ni mchungaji, lakini nalisema hivi, hata kwenye ndoa zenu usipende sana kueleza, hata kama aliyekuja kwako ni kiongozi. Eti amepiga tu hodi, nani, mzee wa kanisa, nimekuja kuwaombea, nini, mna mambo gani hapa yanayowatesa? Tena alafu umekuja mzee wa kanisa. Unajua huyu mwanaume sasa ni wiki ya tatu. Nakupa taarifa ya bure. Baada ya kukuombea ataondoka, atakuacha na yule yule mwanaume. Kuna maisha baada ya kumsimulia. Maana kuna watu wakishaona mtu amekanyaga kwao wanakuwa na viherehere. Tena alafu umejileta mchungaji, nataka nikwambie huyu mbwa alishanitesa. Mama, nakutangazia, Biblia inasema ninaoa mmoja, kwa hiyo sitaondoka na wewe, utabaki na mbwa huyo huyo. Tuliza, sikiliza, La kukoroma tu. Sasa nimwanike leo kwa sababu umekuja mtumishi, nataka nimwanike. Niulize, baada ya kumwanika nilienda naye yule mwanamke? Alibaki na yule yule. Muombeni Mungu mioyo inayogandisha. Kama kuna mahali pa kumimina mioyo yenu, kamimineni kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Mnaumizwa sana kwa sababu mioyo yenu mnawamiminia wanadamu. Na ukishakuwa na rafiki aliyezifahamu siri zako, atakuumiza sana. Anakuambia mama fulani, niazime viatu vyako, tunaenda makambi. Sasa wewe mama Angel, viatu vyenyewe oh, unanipa hunipi. Sasa viatu vyangu sawa. Kumbe hapo ni kama anakwambia kile ulichoniambia nakifumua. Si ulijifanya nafumua. Mtu mmoja aliwahi kunipa kisa, akaeleza hizi habari. Kulikuwa na hii kisa mnaifahamu cha John na James, vijana waliokuwa wanashindana nani mwenye shabaha ya kupiga, watengeneza manati, wanalenga, wanapiga. Baadaye James akamdanganya John, hebu tulenge tuone na atampiga huyo jogoo wa nyumbani. John akalenga tu pa mara moja kaua jogoo wa nyumbani. James akasema, ehe, jogoo wa baba. Ndipo John akasema, lakini wewe ndio umeniambia. Lakini uliyeua ni wewe. Ambia sasa nakupa akili, tukubaliane. Mimi huyu jogoo nitamchukua nikamtupe chooni, na baba akiuliza sitasema, ila kwa sharti hili, kila siku kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 9 utakuwa unanizungusha kwenye toroli lako, unanizungusha kwenye nyumba unanizungusha nikiwa kwenye toroli, unaniendesha. Ndio, ndio. John akakubali. Kwa hiyo kila ikifika saa 7 mchana wakimaliza kula, James anakaa kwenye toroli, John anaendesha. Wazazi wanasema, mbona siku hizi anayeendeshwa ni mmoja tu? James, mbona unamuumiza mwenzako? Haina shida. John anajua, haina shida, mniache tu, nimeamua mwenyewe. Kumbe anaogopa siri kufumuka. Akaendesha, akaendesha wiki, mwezi, mwisho James akaanza kukonde, John akaanza kukondeana. Huku baba anauliza, alishauliza, jamani, jogoo wangu nani aliyemuona? Wanasema, sisi hatujawahi kumuona. Sawa. Baadaye wameendelea. Siku moja John akaumia, jua limewaka, amechoka, akamwendesha raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, anamwambia tuendelee, raundi ya nne. Baadaye John akasema nimechoka. James akasema, John umefanyaje? Nimechoka. Ambia nitakusema. Akasema basi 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 tuendelee. Kaendelea raundi ya baadaye John akasema no, haiwezekani. Lazima huu utumwa niuache. Akamwambia sikiliza James, nimeamua sitakuendesha. Nikasema sasa nenda. Akasema nenda. Siwezi kukubali utumwa huu. Kama ni fimbo nitapigwa zitaisha kuliko kuzungusha kwenye wheelbarrow. Mwanaume akaenda mbele za baba yake. Baba, James ndio baba, uliwahi kuuliza jogoo wangu? Nataka nikwambie nani aliyemuua. Sasa ni nani? Namjua. Nani? John. John akaitwa. John, wewe ndio uliyeua jogoo? Akasema ndio, nilimuua mimi, lakini nilielekezwa na James. Na hata hii process unaona namuendesha kwenye wheelbarrow, namsambaza, namzungusha, namfanya nini, ni kwa sababu nilikuwa nalinda siri asiniseme. Baba, nimeamua, niambie utanifanyaje, utanipiga, utaniua, utanifanyaje, lakini ni mimi niliyeua, sitamuendesha tena James. Baba yake akiangalia John alivyokonda, akasema, John, kwa hiyo ulikuwa unamuendesha James ili akutunzie siri? Akasema ndio. Kabisa, ndio. Baba akasema, John kaa pembeni, James njoo. Ulielewa kwamba jogoo aliuawa na John? Ndio. Nilipouliza ulisikia? Ndio. Ulisemaje? Hatujui. Adhabu ya John na ya kwako vyote vimeungana kwako. Lala chini. Aisee, nilipokuwa nasoma kile kisa kilinipa nguvu sana. Kuna wakati shetani ametunza visiri vyetu vingi. Hata ukisimama wima unaimba maneno. Kumbuka mimba, tulia wewe kabla sijatangaza. Unasema Bwana asifiwe, asifiwe yake. Funga mdomo kabla sijaongea. Ndio maana napenda watu majasiri. Kwenye mtaa wangu nilipokuwa nachunga niliwahi kuwa na mhadhiri jasiri. Sisisitizi watu kutenda dhambi, lakini nilimpenda kwa sababu hii. Yule mhadhiri tukiwa kanisani, pepo likalipuka. Na mimi huwa mapepo yakilipuka, kanuni yangu sasa huwa siendi kuombea mimi. Nawaambia nendeni mkaombee. Maana kitendo cha kuingilia vita ya vifaranga na wewe ni jogoo, hiyo hiyo nayo ni kukosa kazi.
Nenda mkaombe, jipimeni. Wazee hawapo. Sasa tuna mwaziri, ambia mwaziri, kaombe, pepo liko hapo na mwaziri akafika, Baba, katika jina la Yesu, pepo likalipuka. Wewe una hela za kanisa, kanipe hela za kanisa ulizokula, unanitoa niende wapi? Mwazini alitulia kama sekunde mbili. Akasema hela nitalipa, lakini toka kwa jina la Yesu, toka. Pepo likasema nenda, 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 nenda. Likaondoka. Namuuliza mwazini, ulikula hela za kanisa? Pasta, hela zenyewe 40,000 tu nimekula jana wakati wa maandalio. Ngoja niwaambie washiriki, nisikilizeni kabisa kwa umakini. Ninapenda sana Wakristo na nimetangulia kutangaza kwamba si entertain dhambi katika kanisa, lakini napenda sana watu wa Mungu ambao ni majasiri kumtangaza Yesu licha ya weakness walizonazo kwake. Maana weakness ukiziruhusu zitangulie mbele, shetani atakuwa anakubonyeza kila kona. Wewe unataka kufanya nini? Haujijui unachofanya. Na kuna washirika wamebeba bendera za shetani. Tukisimama sisi kuimba wanaanza kuchambua. Unamwona aliyeshika maiki, anapenda sana kushika maiki, lakini aliyoyafanya si yetu. Kwa hiyo tusiimbe. Yaani unachokitaka tusiimbe. Kosa hilo ni la kwanza mnalifanya, mnamimina mioyo yenu kwa watu wasiokuwa sahihi. Kosa la pili linalofanywa na watu wa Mungu, tunamimina mioyo yetu nusu nusu. Sasa nisikilize hapa napo. Unakwenda mbele za Mungu kuungama, kutubu, unamimina moyo nusu nusu. Angalia maungamo ya watu wa Mungu leo. Tunafika tunaanza stori nyingi. Baba, ninajua wewe ni mwenye rehema. Hata hivyo ulimsamehe hata Musa alipofanya hiki. Nimekuja na mimi kama nilivyo. Ulinitazama kuanzia mbali kabla sijaja. Wewe una uwezo, ulishapasua bahari ikageuka njia ikapatikana, mwamba ukayeyuka. Mungu sasa huyu amekuja tupige story, amekuja kuungama. Kwa hiyo Baba nisikilize, nina dhambi nyingi kama mchanga wa bahari. Mungu anasema kumbe wewe kabisa, naambia ukweli, kama kuna ombi huwa ninalichukia kutoka kwa Mungu ni hili. Baba, nina dhambi nyingi kama mchanga wa bahari. Hivi, halo, mnaifahamu bahari na ule mchanga wake? Yaani kuna sanaa tunazifanya mpaka Mungu anashangaa, kaka mtu kamekuja kuungama, kamekuja kufanya sanaa. Pastor, hata kikombe cha mchanga hatuna, hata kijiko kimoja hatuna. Ni kama mtu tu kana kahaba mmoja, yani kana uzinzi na mtu, na huyo mtu mwenyewe anakapeleka kasi mpaka kana pressure, simu kanailinda kuliko moyo, mke wake asifumanie. Sasa kanaenda kuungama, kanasema nina dhambi kama mchanga wa bahari, njoo nikupe akili za kuungama. Mwambie Bwana, nimezini, nisamehe kwa jina la Yesu, amen. Acha ngonjera mbele za Mungu, acha ngonjera. Dhambi yenyewe mwazini ameiba 40,000. Tena na mwazini akaniambia, pastor, unajua 40,000 yenyewe niliiba kwa ajili ya maandalio, maana niona sina hela yoyote. Sasa ndio ambayo pepo linasema usilitoe kwa sababu ya 40,000. Na mimi nikasema lisinisumbue. Linatoka, maana halitoki kwa jina la mwazini, linatoka kwa jina la Yesu. Alafu na hela ninaenda kulipa. Simple the key. Mshike mkono jirani yako. Hivi unaelewa au unapotea? Amekwambiaje? Amekwambiaje? Sasa nisikilize. Mnaoandika sasa, andikeni haya ninapomaliza. Andikeni haya ninapomaliza. Kwa nini tumiminie Mungu mioyo yetu? Kwa haraka haraka ninazo sababu tano kwa nini tumiminie Mungu mioyo yetu. Na hizo sababu zote tano zimejengwa katika kitabu cha Zaburi ya 142. Iandike hiyo sura, halafu utaisoma sura yote. Sababu ya kwanza, kwa nini mioyo yetu tuipeleke kwa Mungu na wala sio kwa mwanadamu? Namba moja, kwa sababu Mungu anajua machungu tunayoyapitia. Mimi kwenye misiba nimejifunza siku hizi, mtu tena sio misiba, hata kwenye matatizo, kumwambia mtu ninajua unachopitia, ninajua. Hiyo statement nilikuwa naipenda, sasa hivi naenda nayo taratibu. Mtu anakuambia mchungaji, unajua kuna shida hii na hii, najua, unayajua. Unayajua. Kuna watu wamefungasha mambo humu, wameyatunza tu, lakini wanayo, wamefungasha, wanayo moyoni, wametulia nayo, wanayo moyoni. Mungu pekee ndiye anayejua. Jana tulijifunza hizo habari. Mungu ni anajua kila kitu. Msimulie Mungu. Ndio maana nikakwambia unapoenda kwa Mungu usisimulie, anajua kabla hujasimulia. Nenda mimina moyo wako. Hana alichokifanya nicho. Alipofika alimimina machozi, alimwambia Mungu, hitaji langu ni mtoto tu, ni mtoto. Penina amenitesa mimi, ni mgumba sizai, mtoto tu. Kueleza story nyingi. Unajua Penina, juzi nilikuwa nimepika mboga akazikanyaga. Jana nikamtegea mume wangu maji akayamwaga. Akasema mwanamke gani wewe unayejaza choo? Penina akanifanyia hivyo. Nikapita nikawa natembea akanisonya, akasema, mwanamke gani? Penina hakuwa na hizo story. Alinyoka, Bwana mtoto. Fanya maombi ya Penina. Achana maombi ya ngonjera. No, Mungu anajua. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kwa nini tumweleze Mungu? Mungu anajali. Jamani, ni Mungu tu anayejali. Mimi natangaza na ninajiondoa hata mimi mchungaji. Kwa kweli sidhani kwamba nitajali kama Mungu. Hata wewe. Si mnaona watu wanaambizana, my dear, my baby, unajua wewe ninavyokupenda. Sijajua siku ukifa nitaishije. Wewe inachukua miaka mingapi kabla ya kuoa tena? Unajua mke wangu, unajua wewe ndiye moyo wangu, siku ukifa tutakufa wote. Haya, siku ya msiba hiyo mwanamke pu amekufa. Haya, sasa mwanaume, sasa ameondoka, pengo lake halitazibika jamani. Oh, amekufa, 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 amekufa. Baada ya miaka miwili, mchungaji, Bwana amenionyesha mwanamke mwingine. Wewe si ndio uliyetuambia pengo halitazibika? Anayejali ni Mungu peke yake. Hapa hata kwenye ndoa tunadanganyana tu. Unajua wewe ndiye wa moyo wangu. Juzi niliwaambia kama sio jana, limama likawa liwazi. Ukifa nitaolewa kabisa, na nyumba tutakayoishi ni hii. Uwe na amani kabisa mume wangu, ukifa tutaishi humu. Na kitanda tutakacholalia ni hiki hiki. Simple, mwanamke ameamua kuwa mwazi. Mwanaume anasema na nguo zangu, hizo hatavaa maana yeye atakuwa ni mnene kuliko wewe. Watu ambao wameamua kuwa wawazi. Yaani mama ana mkakati hata kabla mume wake hajafa. Ameweka mipango. Sasa kuna watu kwa sababu eti ni watu wa dini wanadanganyana, jamani mimi ninavyompenda Mama Vero, mimi Mama Vero akifa sitaoa tena, maana sitaolewa, maana wanaume wote naona kama mbwa, wanawake wote ni kama tu wanawake wenzangu. Alo, acha ngonjera za Kikristo. Yaani mimi sioni kabisa mwanaume atakayenioa eti atanifaa kama anavyonifaa Baba Vero. We! Sikiliza, wapo watakao kufaa kuliko hata Baba Vero. Huyu, ai mama yangu. Nataka nikwambie akilala mauti. Biblia inasema no, sio Biblia. Waswahili wanasema kufa kufanyaje jamani? Tena unaona kabisa mtu anakuja mbele zako. Ndio maana wengi waliofiwa, samahani, hii sasa silengi kuwaumiza mliofiwa. Wanapoingia kwenye ndoa wengi huwa wanakosea kuoa au kuolewa. Wanapata watu wasio sahihi. Unajua kwa nini? Siku ambayo umefiwa kuna vimtu vinajua kuwahi fursa. Kinakuwa karibu na wewe. Ndio kwanza umefiwa, unaona message imeingia ti. Samahani mtumishi wa Mungu, ninajua unielewi. Mimi ni mshiriki wa lile kanisa lako la kule Nyamasakata, na kwa hiyo nilivyoona samahani kidogo, samahani. Kwa hiyo nimeona kabisa pengo aliloondokea mama limebaki. Kwa mfano kama sasa hivi nisaidie. Kwa hiyo nimeshakula mtumishi. Naona tuma message. Wewe ni nani? Naitwa Jessica. Najua unielewi lakini nimetuma hii message kwa uchungu, mtumishi, umepitia magumu. Na wewe moyo wako unakwambia na uzima wa milele si ni huu. Jessica mwenyewe sasa beba uone kitakachokukuta. Kama ni mama umefiwa, wanakuja kwa pole, wanakuambia mama Devi, pole. Ninajua unayopitia. Oh, sasa mama Devi huenda yumo sasa nabadilisha. Mama G, pole. Najua mume wangu alikuwa anakusaidia kwa mengi. Nisamehe, hata mimi siwafahamu. Najua mume wako alikuwa anakusaidia kwa mengi. Sasa Mama G, biashara sasa utafanyaje? Mungu Ni Mungu peke yake. Sisi wengine hao ni wapitaji. Maana tungekuwa tunajali, akifa mke mnazikwa wote na mume, hata kama uko hai. Hapo ndipo tungesema anajali. Lakini unajali amekufa, yuko hapo nje, jua lake, mvua yake, wewe umo ndani ya nyumba na haushituki. Hakuna hata siku umesema sasa leo sitakula maana mume wangu hajali. Unauchapa kabisa tena chips yai unaagiza na soda baridi, unakula na pilau. Alafu unasema ninajali. Mungu peke yake ndiye anayejali wapendwa. Ukifa yuko na wewe, na anasema hata katika kaburi atakuwa nawe, maana anaisubiria ile parapanda ikilia, akuamshe akwambie, mwanangu, amka sasa, amka. Mungu anayejali, huyo ndiye mpe moyo wako. Ninapokwenda kutoa wito huu, nataka nikwambie kingine kinachonitia moyo kukwambia Mungu pekee ndiye mpe moyo wako. Mungu anajua kutenga muda na wewe. Sisi hatuna muda na wewe, Mungu anatenga muda. Sababu ya tano, Mungu anaweza kubadilisha hali yako ya maisha. Sisi tutakuhurumia baadaye, tutakuacha na hali hiyo hiyo, lakini Mungu anajua kubadilisha hali yako ya maisha. Mimina moyo wako kwa Mungu. Mwambie kama alivyosema mtunga Zaburi, enyi watu mwaminini, mimineni mioyo yenu kwake, mimineni mioyo yenu kwake. Nami naleta wito kwa wana makambi, mimineni mioyo kwa Mungu. Huyo anaweza. Simama pamoja nami ninaposema haya maneno. Mioyo yetu isiende kwa vijumbe. Vijana mlioko mahali hapa, acha kumimina moyo kwa mchumba. Mimi siku hizi nikisikia kijana anasema nilimpa moyo wote, nilimweka moyoni mwangu, ninakuona umepitwa na wakati. Hebu ambao hamjaona kuolewa, hebu mnipungie mkono. Nipungieni mkono ambao hamjaona kuolewa. Mungu awabariki sana. Usimpe mchumba moyo wako, halafu simweke moyoni. Kikao cha mwisho cha watu ambao hawajaona kuolewa tulisema mchumba hawekwi moyoni, mchumba anawekwa kwenye utumbo mpana. Akizingua tunapeleka kule, maana hatuna nafasi na yeye, huyo sio mwanandoa. Alafu kijana anasema nilimuweka moyoni. Alafu Yesu kamweka wapi? Unaona mnavyokufa kijinga. Alikuwa moyoni mwangu kabisa. Una machozi unayotamani kumweleza mtu. Hebu sikia nguli wa matatizo aliyepitia shida, mpambanaji aliyelia usiku na mchana. Sikia anavyoandika Zaburi ya 42 fungu la 3. Sikia anavyoandika, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yupo wapi Mungu wako? Kuna watu machozi yamekuwa kama chakula, mchana analia, usiku analia, mpaka watu wanasema Mungu wako yuko wapi? Hao ndio nataka kuwaita jioni ya leo. Umejaribu kuwaeleza marafiki, nao wamekuangusha. Umejaribu kueleza viongozi, nao wamekuangusha. Umejaribu kusimulia kila mwanadamu, naye amekuangusha. Leo maombi yetu, ninataka wale wanaosema Bwana, nataka nikueleze wewe. Kitu pekee tunachoweza kukifanya kama viongozi, wachungaji tulioko mahali hapa, wazee wa kanisa walioko hapa, ni hiki hapa. Tuwe waaminifu tunapoambiwa habari za watu. Lakini kuna mapambano ambayo hauwezi kuyabeba peke yako kabisa. Mwambie Mungu, nipe mtu ambaye nitabeba naye. Muombe Mungu kabisa. Hapo ndipo namtafuta kiongozi, naambia mchungaji, nina mzigo huu. Na yule mchungaji kwa sababu ni wa kiroho anapiga magoti nawe. Mimi nina diary yangu, not diary, nina notebook nzima ina majina ya wale watu ambao napaswa kuwaombea kwa kila siku. Yako hapo. Mimi ukisikia nakwambia nitakuombea, nataka niwaambie kutoka moyoni, sio sanaa. Ninatenga muda kabisa wa kuomba nao, ila sio kufunga na kuomba na wewe. Namaanisha kuomba na wewe. Maana nikikuahidi kufunga na kuomba nitakufa mapema. Maana Jumapili nitafunga na Jessica, Jumatatu nitafunga na Mwajuma, Jumanne nitafunga na Renatus, Jumatano nitafunga na Matayo, Alhamisi nitafunga. Sasa mimi nitakula lini? Kwa kweli nitakuombea, ila sio kufunga na kuomba. Nitafunga kwa matatizo yangu na nyumba yangu, sio kufunga kwa ajili yako. Maana kuna wengine ni wahuni, wewe unamfungia hapa, yeye kula anatandika chips. Hiyo nayo tumeshaigundua. Kwa nitakuombea, ila sio kufunga na kukuombea. Walionielewa nipungie mkono. Kabisa. Sio wasema pastor, leo unajua nimefunga, unajua ule mzigo wa ndoa yangu. Nakwambia kwa kweli mimi hapa namalizia chakula, ila nikimaliza naenda kukuombea. Mwisho wa kunukuu. Ni Yesu tu aliyefunga siku 40, labda na Musa. Yesu tu.
Sasa mimi nifunge wiki nzima? Na kazi ya yeye ya Mungu hii, wa dhambi bado mmo wengi hivyo, nani atakayehubiri juu ya dhambi? Labda muongoke wote dhambi ishe, na dhambi ikiisha nani atamtesa mwenzake? Maana yake hakuna haja tena ya kufunga. Wote tumekuwa watakatifu na mbinguni tunaondoka zetu. Yesu kwetu ni rafiki. Pastor Masunga, uje tuweke mikononi mwa Bwana. Kama liko jambo nataka kumwambia Bwana leo tena, madhabahu inakusubiria mahali hapa. Sogea tu mahali hapa. Kama kuna kitu nataka kukimimina mbele za Bwana, sogea mahali hapa. Njoo tu mahali hapa. Ombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba ni 130. Wa atasiki. Una dhiki na maonjo, una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, huwa atasikia. Hakuna mwingine mwema, hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, atujua tu dhaifu. Maombi asikia. Je, unayo hata nguvu? Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukuambata mikononi, hukuambata mikononi, dua atasikia. Watu wakikudharau, rudia. Watu wakikudharau, wapendao dunia, hukuambata mikononi, wa atasikia. Mchungaji Masunga ni miongoni mwa wachungaji waliotengwa rasmi na Mungu kutusaidia kuinua mizigo yetu kwa Bwana. Na hata ninapokuambia kwamba kiongozi, ninazungumzia viongozi matapeli ambao kwa kweli hawana mzigo na wewe. Lakini kuna viongozi ambao Bwana amewatenga kulia pamoja nawe. Ndio maana Hana hakulia kwenye madhabahu sio na kiongozi, alilia kwenye madhabahu iliyo na kuhani. Kwa hiyo anapokwenda kuomba, amini mizigo yako nainua kwa Bwana. Lakini nisikie niseme hili neno na ufungue akili yako ili nielewe vizuri. Kuna mtu yuko hapa, dhambi inampiga chini kila leo, ameungama kabisa zaidi ya mara moja. Huyo ndiye anisikia, hata wengine msiposikia. Ameungama anaanguka, ameungama anaanguka. Hata amepanga kujihudhuru kuimba, amepanga kujihudhuru kazi za kanisa, akisimama kufanya kazi, roho inamwambia unafanya manini wewe uliye mdhambi? Akutia moyo, bado Yesu yuko nawe. Mimina moyo wako kwa Bwana, hicho tu mimina. Acha watu waseme wanazungumzaje na kadhalika, mimina kwa Bwana, kuna kitu atafanya kwa ajili yako. Karibuni kwa maombi. Tuombe.
Baba Mungu Mtakatifu, tunasema asante kwa mikutano ya makambi. Tunasema asante kwa kuwatumia watumishi wako kutukumbusha katika mapito ambayo tunayapitia katika dunia hii. Jioni ya leo umemtumia mtumishi wako Pastor Bihene ambaye kwa kinywa chake umekigusa na umetukumbusha ya kwamba mioyo ya wanadamu ina mapungufu siku zote,
Kweli Yesu.
ina majivuno, hailiziki, inatafuta mabaya, inatafuta kujiinua, kujikweza. Na kupitia somo hili, kama vile shetani alivyojikweza, sisi tulio wanadamu tunaomba utupatie moyo wa nyama, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutambua makosa yetu na kutubu, na kila dhambi tuitaje kwa jina lake.
Kweli. Amen. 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 Kweli Yesu.
Na kwa sababu wewe ni Mungu unayechukuliana pamoja nasi na kutusamehe, tunaomba upokee mioyo yetu.
Amen. Amen.
Tusimimine kwa miungu, tusimimine kwa marafiki zetu, haja zetu na zijulikane kwako.
Amen. Amen.
Na kwa sababu kila mmoja ana moyo wake hapa na mawazo yake, mtazame kijana yule ambaye anamimina moyo wake kwako.
Amen.
Mwangalie mjane na mgane yule. Mwangalie yule ambaye yuko peke yake ameachwa, mwangalie. Angalia familia zetu, angalia ndoa zetu, angalia afya zetu. Yawezekana magonjwa Baba yametusumbua. Angalia, angalia uchumi wa kila mmoja, angalia hitaji ya yule mtumishi, yule mfanyabiashara, yule mkulima na wengine.
Kweli Yesu. Kweli Yesu.
Angalia yale madeni Baba, yale madeni. Kila haja umetukumbusha kwamba tuimimine kwako.
Kweli Yesu.
Mkutano huu umekuja mbele zako, naomba upokee, naomba turehemu, naomba ukatendee sawa na fadhili zako, na tunapotoka katika mapumziko ukabebe mizigo yetu, tukafurahi katika Bwana.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Asante Yesu, kwa sababu kama ni dhambi umetusamehe sasa, kama ni magonjwa tunapona, kama ni uchumi unatubariki, kama ni biashara tutashamiri, mafanikio yatakuja, maana tunakuletea haja zetu kwako,
Amen. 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 Amen.
na wewe ndiye mmiliki wa maisha yetu.
Kweli Yesu.
Mtumishi wako huyu ukamwinue tena, ukampatie nguvu na afya tele, patie ujasiri akanene tena hapo kesho.
Amen. Amen. Amen.
Na tunapotawanyika sasa, Baba, tunaamini ya kwamba umesikia. Ikiwa kuna jambo lolote lile bado hatujalitaja kwako, basi ukatende sawa na fadhili zako.
Amen.
Na yale maombi ambayo wana zako wanamimina kwenye ile sanduku yakumbuke pia, ukatamke neno na kugusa yale maombi. Tunaomba haya na kuamini ya kwamba umesikia, ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen. Jamani, Bwana wabariki sana.